Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsanan. Allah tabaraka wa taala ametueleza kwenye Qur'ani ya kwamba hakika amekwisha hukumu Mola wenu. Amehukumu nini? Alla ta'budu illa iyyahu. Amehukumu ya kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye peke yake. Wa bilwalidaini ihsana, baada ya kuwa tumemwabudu yeye peke yake, lakini kwenye jambo hili kubwa linalofuata kubwa jenzie ni kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Wabilwalidaini ihsana, wafanyieni wema wazazi wawili. Akaendelea Allah akasema, imma yablughanna indaka alkibara au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan kariman. Ikitokea mmoja wao au wote wamefikia uzee, basi usiwasemee hata neno a. Amesema hivi Allah kutokana na ile utaratibu ambao yeye ametuumba, tumekuwa tuna mpando na kushuka. Unakuwa mtoto, unakuwa huna akili iliyokamilika. Ukifika kwenye utu uzima unakuwa una akili iliyokamilika, kisha utashuka, utaenda kwenye uzee, akili na yenyewe pia itachuja. Kuna vitu mzee anafanya ambavyo kiutu uzima unaona kwa akili ya kawaida asingeweza kufanya hivi, na maana hii imerudi kuwa akili ya utoto. Sasa ikitokea mzazi wako au wazazi wako wamejaliwa umri mrefu mpaka wakafikia kuondokewa na akili, watafanya vitu ambavyo muda fulani vinakuwa ni vyenye kukukwaza. Pamoja na kuwa watakuwa wanakukwaza, Allah tabaraka wa taala amesema wala taqul lahuma uff, wala usiseme a, waqul lahuma qawlan karima, zungumza nao kauli laini. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min rahma, na uwainamishie bawa la unyenyekevu, bawa la huruma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kisha tuwe ni wenye kuwaombea dua wazazi wetu. Tena dua yenyewe Allah tabaraka wa taala ametuwekea utaratibu tuwaombee kila swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuna mazingira kwenye swala ambayo unaweka maneno ya kuwaombea wazazi wetu. Msamaha tunavyojiombea sisi nao tunaombea rabbi ighfirli wa liwalidayya, lakini pia ametuambia tuwaombee kwa kusema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwahurumie wazazi wangu kama walivyokuwa wakinihurumia nilipokuwa mdogo. Haiyamkiniki kwa Muislamu mwenye akili timamu ambaye unamuogopa Allah, ambaye unajua unayakini kuwa kuna siku ya mwisho, kuwa una uwezo wa kusema lolote mbele ya mzazi wako awe yeyote. Jamii tulionayo huwa inamuheshimu baba kwa sababu ana uwezo wa kuamua kunipiga mangumi labda akiwa kijana, ni kufanya lolote linalohitaji nguvu. Lakini mama amewekwaga upande wa pili. Mama imeonekana kuna muda anaweza akasema kitu afu mtu asitekeleze. Alipoulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni nani katika watu ambao ana mamlaka zaidi juu yangu? Alimjibu sahaba akamwambia ummuka, mama yako. Sahaba anauliza thumma man, kisha nani? Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama thumma ummuka, kisha mama yako. Alirudia kauli hii mara tatu, ndo akasema thumma abuka, kisha baba yako. Kwa maana mama ametangulizwa kwa daraja tatu nzima. Limadha? Mama amepata uchungu wa kutubeba katika tumbo kwa muda wa miezi 9. Wapo wajinga na wapuuzi leo husema baba alikubeba muda mrefu kuliko mama. Maneno haya tunasema msemaji hana akili, kwa sababu ubebaji aliyobeba baba hakukutana na changamoto kama ubebaji aliyobeba mama. Na ukileta tu kwenye dalili la kari, dalili za kiakili, hata utaratibu wa utokaji wakati unatoka kwa baba kwenda kwa mama, utoka kwa baba alipata starehe, lakini kutoka kwa mama, mama anapata machungu. Kwa hiyo sio kweli kuwa baba alinibeba muda mrefu kuliko mama. Mama amekubeba miezi 9, baba haikuhesabika kwa maana hukuwa umepuliziwa roho. Umebebwa ndani ya tumbo la mama miezi 9, amejifungua kwa uchungu. Hebu mpe heshima yake.